Wasikilizaji na watazamaji wa Utukufu Plus, tumepewa tena wakati bora wa kuweza kukutana kufikiria maneno matakatifu ya liturujia ya leo, siku ya pili, tarehe 30 mwezi wa sita mwaka huu wa 2026. Ni pia siku ya pekee ambayo tumejaliwa katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo kusherekea uhuru mnao miaka 66 tumepewa uhuru huo, na maandiko matakatifu ya leo tutayasikiliza kutoka somo la kwanza, kitabu cha nabii Amosi, kipindi ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, tena kipindi cha 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Na zaburi inayosindikiza somo hili la kwanza ni Zaburi ya 5, na somo la pili na ndiyo Injili takatifu tutaisikiliza kutoka kitabu cha mwinjili Mateo kipindi ya 8 mstari wa 23 mpaka mstari wa 27. Wandugu wapenzi, kama vile tumesema mwanzoni, leo siku ya pili ya juma la 13 katika wakati wa kawaida, liturujia inatuletea wakati mmoja muhimu wa maisha ya hadhara ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumezungumziwa ndani ya somo la pili ndani ya Injili tukio kubwa lililotokea wafuasi wa Yesu Kristo naye mwenyewe katika mashua, katika chombo baharini, pepo na zoruba zilipoifunikia chombo chao. Tukio hili, wa ndugu wapenzi watazamaji wetu, liko wazi sana likitofautisha kabisa mtazamo wa wanafunzi wa Yesu Kristo, les attitudes des disciples, na ule mtazamo wa Bwana wao Yesu Kristo mwenyewe, l'attitude de leur maître. Tunaweza kuwazia msukosuko uliokuwa kwenye mashua wakati bahari ilipochafuka sana hivi kwa mawimbi yaliyotaka kufunika, yaliyoifunika mashua, lakini msukosuko huo haukuweza kutosha kumwamsha Yesu Kristo, mwalimu wao, Bwana wao, yeye ambaye alikuwa tayari amelala usingizi. Ni wanafunzi ambao katika kukata tamaa kwao, katika hofu zao, katika mashaka yao, walipaswa kumwamsha mwalimu: Bwana, tuokoe, kwa sababu tunaangamia. Wanajikuta mbele ya kifo katika dhoruba, wanahangaika, wanamlilia, wanamlilia, wanamwamsha mwalimu wao. Wa ndugu wapenzi, mwinjilisti Mateo huyu anatumia hali hii ya ajabu kwa kufunua machoni petu utu wa Yesu Kristo, la personnalité de Jésus. Zoruba bado ilikuwa inavuma kwa ukali na wanafunzi walikuwa bado wamejawa na hofu, wakati Bwana alikuwa kwa urahisi na kwa utulivu aliposimama akasema na kaikemea pepo na mawimbi, na hapo hapo kwa neno lake tu kukawa ukimya mkuu sana katika mashua na katika bahari. Kwa amri ya Kristo amani iliweza kurudi mahali palipokuwa mashaka. Kwa amri ya Kristo amani ambayo haikuweza kupatikana tu juu ya maji yenye misukosuko ya angani na baharini, bali tunatambua leo kwa namna pekee kwamba neno la Bwana lilikusudiwa hasa Kutuliza mioyo yenye hofu, mioyo hiyo ya wanafunzi waliokuwa wamekata tamaa. Naye anawaambia, mbona mnaogopa enyi watu wa imani ndogo? Wandugu wapenzi, na sisi inatufikia mara na mara katika maisha yetu. Ni mara ngapi tunapopitia misukosuko ya maisha, tunapopitia changamoto mbalimbali za maisha, tunapopitia vurugu mbalimbali za maisha, tunahangaika, tunakata tamaa, tunashikwa na hofu, tunajikuta kwamba maisha yetu yanasimamia hapo hapo, lakini tunasahau kwamba kuna yule ambaye alituumba, ana uwezo juu ya maisha yetu, mwenye kutembea pamoja nasi, mwenye kusafiri pamoja nasi, mwenye kukaa ndani mwetu na katikati yetu na pamoja nasi. Tunasahau kwamba ni yeye peke yake mwenye wa kukimbilia. Kuliko kumkimbilia, tunayumbayumba, tunahangaika, tunatangatanga huku na huku, tukienda kutafuta suluhisho za magumu na matatizo yetu ndani ya wanadamu wala ndani ya dunia hii, dunia ya mpito. Wandugu wapenzi, wanafunzi walitoka katika hali yao ya kuhangaika, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya hofu, lakini kwa neno la Mungu, kwa neno la Kristo peke yake, wale waliokuwa wakijikuta wakijiona mbele ya kifo, wale waliokuwa wakiwa katika mchanganyiko, katika vurugu ya akili ya kichwa, kwa sababu wanaona hatari mbele yao, ni wao wao ambao wakawa wale wenye kushuhudia sasa jambo la ajabu walilolitazama wao wenyewe kwa macho yao mbele ya Yesu Kristo. Mshangao na kustaajabia badiliko hilo kubwa la hali walioipitia katika bahari kulitokeza hasa swali kuu akilini mwao: ni nani sasa huyu hata pepo na bahari humtii? Huyu ni nani? Ni swali ambalo liliwaingia akilini mwao. Ni nani huyu ambaye anaweza kutuliza zoruba za mbingu na dunia, na wakati huo huo zile zilizo ndani ya mioyo ya wanadamu? Na sisi ni swali ambalo kila wakati tunapojikuta kwamba tumetoka katika magumu, katika mateso, katika mahangaiko na mashaka ya maisha, tunapojikuta tena tumekuwa huru, tumekuwa watu wazima, tumekuwa watu wa wenye kujaa tena furaha moyoni, tunajiuliza ni nani sasa huyu ambaye ameweza kutenda haya kusudi tuweze kutoka katika hali hiyo? Ni nani huyu ambaye ameweza kurahisisha tupitie vipindi hivi vigumu vilivyokuwa vimetuweka katika minyororo ya hofu na minyororo ya kifo? Wandugu wapenzi, inatubidi kila wakati na sisi tuwe tunajiuliza hivyo kusudi tuweze kutambua hakika katika historia yetu, katika maisha yetu, katika safari yetu, ukubwa, ukarimu na mapendo ya Mungu yasiyotua katika safari yetu ya hapa duniani. Kwa kuwa kwetu wenyewe hakuna kitu chochote tunachokiweza kuweza kujitosha katika vurugu za dunia, isipokuwa kutegemezwa kwa mkono wenye rehema wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapaswa kutambua basi, wandugu wapenzi, kwamba yule anayetuvusha katika vipindi hivyo vigumu mbalimbali vya maisha yetu hakuna mwingine, sio mwanadamu, sio mfumo, sio kwa uwezo wa pesa zetu tulizo nazo, uchumi tulio nao, kwa nguvu tulizo nazo, kwa vyeo tulivyo navyo duniani humu, hapana, bali ni kwa uwezo wa yule yule ambaye alikuwa analala kama mtu ndani ya mashua, ndani ya chombo wakati wa zoruba pamoja na wafuasi wake. Ni yule yule ambaye anayeweza kwa kuamuru kwa nguvu ya kimungu pepo na bahari, kama vile Mungu kabisa. Pepo na bahari, pepo na zoruba za maisha yetu ni yule yule anayeweza kuzinyamazisha na kuzikomesha. Basi wandugu wapenzi, muda ambapo tunaendelea kusherekea sikukuu ya uhuru wa nchi yetu mnao mara ya 66, tuendelee kusali pamoja kutegemeza nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayopitia vurugu na changamoto mbalimbali, Vita, ujeuri, chuki, ubaguzi na kadhalika. Tuendelee kumtolea Mungu mahitaji yetu ili yeye mwenyewe zoruba hizi tunazozipitia katika nchi yetu, changamoto hizi mbalimbali tunazozipitia, pepo hizi mbalimbali zenye nguvu tunazozipitia, yeye aliye na uwezo, yeye aliye Mungu wa kweli, mwenye kutupenda na mwenye kujaa rehema kamili, aweze kweli kutuliza kwa mkono wake mkamilifu, mkono wake wenye nguvu, naye aweze kutujalia tena amani ya kweli, atujalie tena upendo kamili, atujalie tena kustaajabia wema wake ndani ya maisha yetu leo, daima na milele. Amina.